Kwa majina naitwa Joyce Grayson Mcharo, diwani viti maalum tarafa ya Soni. Ibada ya leo ni ibada nzuri na imeongelea kuhusu neno kuu la leo ni kuhusu mazingira. Kwa ujumla, kwa hali ya hewa mazingira yetu sio mazuri, ni kuna ukame, maji, na tumeongea kuhusu mazingira hata kwa ajili ya watoto. Watoto kupewa simu, watoto wadogo wanapokuwa wanatumia simu. Kwa kweli hiyo pia sio nzuri sana. Wazazi wanatakiwa wawahimize, wasipende kuwa na mazoea ya kuwapa watoto wao simu. Kwenye simu wanaingia wanakuta vitu vingi. Kwa kweli haipendezi hiyo kabisa kuhusu watoto. Swala lingine ni mazingira. Tunatakiwa tuige mfumo wa Kilimanjaro. Kilimanjaro mazingira yao ukifika ni masafi, hakuna tatizo, hukuti makaratasi, hukuti uchafu, lakini kwa bado kwenye mkoa wetu wa Tanga, wilaya yetu ya Lushoto, bado hatujaweza kufikia kiwango hicho, lakini tunazidi kumwambia Mungu aweze kutuwezesha na kutupa kibali ili tuweze kufika katika mazingira ya wenzetu, jinsi wenzetu wanavyoendesha mazingira yao. Mimi naona nisiwe na mengi, ilobaki nawaambia wanawake wenzangu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Bado tuko kwenye siku ya wanawake na ndo tunakwenda kuiazimisha. Tumeimaliza juzi tarehe 10 na tarehe 8, lakini bado mwezi mzima huu ni siku ya wanawake. Tunakwenda kupinga ukatili wa kijinsia kwa kina mama, kwa watoto na hata kwa watoto wa kiume, watoto wa jinsia zote mbili. Sasa hivi watoto wamekuwa na katika hali ngumu. Mtoto anashika simu, anaingia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo anakwenda kujifunza mambo mengi na hata mambo ya ukatili wa kijinsia, jinsia ya ndoa moja, jinsia ya ndoa moja, tunakwenda kukataa hiyo, maana hata watoto wetu wa kiume, mfano kwa askari aliyotokea kule Zanzibar. Ni askari, ni mtu mwenye wadhifa wake, mwenye cheo chake, mwenye kila kitu chake na mke wake, lakini ona alivyokwenda kujidhalilisha. Lile ni pepo. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye maombi kukataa hii roho na ili pepo linalotokea kwa ajili ya jinsia moja. Jambo la pili ni wazazi. Ukatili wa kijinsia kwa watoto majumbani, wakina mama wanaolea familia ambao sio wazazi, yaani tuseme kwa jina lingine tutumie mama wa kambo au mama wa kufikia. Wamama wale wanakuwa na roho kutu. Kwa hiyo kina baba pia tunatakiwa tuwe karibu na watoto wetu. Ukishajijua wewe una mke, yule mtoto sio mama yake, kuwa rafiki na mwanao ili ujue mwanao anaishi vipi na mama yule, ili uweze kumrekebisha. Watoto wengine wanafinywa, wanamwagiwa maji ya moto, wanachoma pasi. Kwa hiyo ni ile ni mojawapo ya mzazi wa kiume kutokuwa makini na mtoto wake. Naomba niishie hapo kakaangu, asante sana.